Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Simba hii. Ndio tukaanza ile sasa, unajua mshikaji akiwa anaenda kambini, kwa washikaji kama mkiwa mko wote mnamsupport, mnaenda hadi kambini mnamwacha. Akirudi bwana na mechi mnatoka mnaenda uwanjani. Kwa hiyo ile ikaanza kutuvuta taratibu taratibu taratibu, kaanza kina Shabalala, washikaji wanacheza, leo Shaba anacheza bwana. Kwa nini kavaa afu washikaji hatuendi uwanjani? Ah, twendeni. Tunaenda. End of the day tukajikuta tunaipenda Simba.
Kuelekea katika msimu mpya wa Simba Day, tunafahamu leo ndo kama wanaanza shamra shamra na benki ya CRDB.
Yeah.
Umeperform Simba Day, unadhani ukipata tena nafasi ya kuperform Simba Day hii, nini ambacho unaahidi wa Tanzania na mashabiki wa klabu ya Simba?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa nimepata nafasi tofauti tofauti kuperform Simba Day. Nafikiri na miaka hata mitatu au miwili nafika sasa hizi tangia nimeanza kuperform Simba Day. Najisikia fahari kuwa mmoja wa wana Simba. Najisikia vizuri kupata nafasi ya kuonyesha burudani na nilichokuwa nacho. Mpira si uadui, mpira hauingiliani na mziki, ingawa mashabiki wa mziki ndio mashabiki wa mpira. Lakini mpira hauingiliani na mziki, ingawa mashabiki ni wale wale. Kwa hata sisi pia ni binadamu, tuna mapenzi kama watu wengine wanavyokuwa na mapenzi na timu zao. Na hata sisi tukikaa nyumbani tukiwa hatuna cha kufanya, tunaangalia TV, tunaangalia mipira, tunawajua wachezaji, tunafuatilia kila kitu. Kuna sisi tuna choice, tuna sehemu ambazo tunapenda kwamba mimi naipenda Yanga, kuna mwingine anapenda Azam, mwingine mimi napenda hii. Kwa hata sisi pia tunakuwa proud sana tukipata nafasi ya kuonyesha burudani kwenye matamasha ya timu hizi.
Mwanzo wasanii kuonesha mahaba ya timu zenu ilikuwa mnaogopa. Moja sababu kubwa mnasema kwamba mnaogopa kuwagawa mashabiki. Sasa hivi mashabiki wamekuwa na uelewa, wanaamini kwamba Meja ni msanii lakini pia Meja ni shabiki wa Simba. Hii inakuongezeni kufanya kazi yenu kwa uhuru na kujiachia zaidi.
Yes, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatupenda huko kwenye mipira pia. Lakini huwa wanashindoka kutusupport kwa sababu anajuaga huyu ni timu fulani, unajua. Lakini uzuri saizi ile zama imefanyaje? Imebadilika. Kila mtu anaonyesha mapenzi yake sasa kwamba mimi napenda hiki kitu fulani, mimi nakipenda hiki, mimi nakipenda hiki. So mimi kwa upande wangu haijai kuathiri na haiwezi kuniathiri. Nafanya kazi vile ninavyojisikia mimi, naonyesha mapenzi yangu pale ambapo najisikia. Nasema saizi yes, huu ni muda wa kuonyesha kwamba mimi naipenda kitu fulani, napenda kitu fulani cause ni mimi. Kila msanii hapa kati mwaka au miezi 6 iliyopita alikuwa anaonyesha kwamba Yanga, sio mwingine anapenda Azam, mwingine nani, lakini mimi sijawahi kusemaga napenda timu gani. But wana Simba wote wananijua kwa sababu kwenye vikao sometimes tunakutana, kwenye magrupu tunakutana. Kwa mimi niko muda mrefu na kuanzia sasa na huko tuendako, aje kocha awepo asiondoke, Mo awepo aende, sio nani awepo aende, sisi ni wana Simba na tunaipenda Simba, tutaisupport kwa nguvu zetu zote.
Wakati tuna perform pale Kunta, kuna neno kalisema ukasema bana, washenitafuta sana upande wa pili, lakini nikafikiria nikaona hapana, Simba si hami.
Ah, no.
Kumbe ushe approachiwa na kwa
Yes, mimi huwa na approachiwa kwenye matamasha mengi kwa sababu kutokana na muziki wangu na nini, vibe na nini, kwenye matamasha mengi na wale wanani approach. But nimekuwa naogopa sana kusiganisha hizi issue za team. Ndio maana huwaga sio mimi tu, wasanii wengi huwaga wanajiweka mbali kwa sababu hawapendagi kusiganisha. Mimi nakuta na mashabiki wengine ni Yanga, ni mashabiki zangu wananipenda sana na wanapenda muziki wangu wanausikiliza, lakini ni Yanga. Kwa nikishajiingiza kwenye matamasha inakuwa inamfanya yule shabiki sio kama ananichukia, lakini anaona huyu jamaa sio wa kwetu. Unajua hizo. Kwa zile bari sasa huwaga zinakata. Lakini tunachojivunia sasa hivi ni kwamba zile zama zimeisha. Kila msanii ana uhuru na kila mtu utamuona ana uhuru, kwa sababu hata kama wanatubana sisi wasanii tusio uhuru na mapenzi ya timu, mbona wao viongozi wanakuwa na uhuru wa timu? Unamkuta mtu leo yuko Yanga, kesho yuko Azam, kesho yuko Simba, na kila anapoenda anasema anaipenda hiyo timu. Unajua? Akienda Azam anasema naipenda Azam. Akienda sio wapi anasema mimi naipenda. Lakini sisi tukisema mimi napenda timu fulani, mtu anakumind, anakurushia maneno, anashindwa hata kukusupport. So na sisi kuanzia mwaka huu tutasema tunachokipenda. Hata wachezaji tutakutana kwenye vikao, mchezaji hatumtaki, tunakuja wote front.
Na mwisho malizia, usajili upi umekunogea zaidi katika hii ambayo Simba ameanza kutambulisha?
Mimi Simba napenda kila kitu, ndio maana imekuwa timu yangu. Napenda muendelezo wote, napenda kila ambacho kinafanyika kwenye timu, bodi na cabinet nzima, kuanzia bosi mpaka viongozi wote wa chini wanaofanya usajili mpaka kocha, wote wanafanya kazi nzuri. Wachezaji ambao tunawaona, unajua la mchezaji sio mchezaji unayemjua. La mchezaji inabidi umpate mchezaji ambaye unamsikia, yani unapata update yake wewe ukiwa haumfahamu, hujawahi kumfuatilia. Unapomuona pale ndo unaanza sasa kumfuatilia. Huyu jamaa vipi, ndo unamuona, kumbe kakipiga wapi? Kumbe kakipiga huko, ndo unasikia raha. So wachezaji wetu sisi Simba ni nguvu kazi na ni wazuri kwa sababu sisi tunawafuatilia na tumewafuatilia vizuri na wachezaji wazuri sana. Kwa congratulations Simba, usajili ni mzuri.
Unajua hata kwa wengi ambao wananifahamu mimi nimekulia kwenye mazingira ya mpira.
Okay.
Nimeanza kucheza mpira muda mrefu nikiwa kwenye academy tofauti tofauti, Mbagala Market nimekuwa pale, Jamali Kisongo yule mwenye Mbagala Market ni baba yangu mkubwa kabisa.
Yeah.
Kwa nimekuwa kwenye mpira, kwenye maisha ya mpira. Kwa mpira una asilimia kubwa sana, ndio maana niko close na watu wengi ambao wanacheza mpira.
Yeah. Tumeona pia kwenye ngoma zako kuna washikaji ambao umekuwa ukiwapa shout out sana, kina Mo Hussein, akina Ndemla na watu kama hao, tumeona kina Ajibu na watu kama hao.
Yeah. Mohamed Hussein Ndemla, Jibu Dirunga, yes. Yaya Zaidi nani nani, yeah.
Hiyo huwa yeah. Hiyo inatokana na urafiki ambao mlikuwa nao nje ya game, ama kadri unavyoendelea kuwapa shout out kwenye ngoma zako ni kitu ambacho mnakifanya kama biashara au shout out kwa watu tu ambao unawakubali wewe?
Wale wao ni mashabiki zangu na wanapenda mziki wangu kabla hatujakuwa tuko karibu.
Okay. Yeah.
Tulikuwa washikaji, nini tu hatukuwa washikaji, tukawa wana support kazi zangu, wanaweka Insta story, wanaposti kazi zangu na nini, ingawa hao professional ni football, lakini wakawa wana support mambo yangu na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah.
End of the day tukakutana kwenye matamasha kama hivi, tukaanza communication, tukajikuta tunakuwa washikaji ambao tuko nje ya biashara zetu sasa. Tunaweza kukaa pamoja, tunaweza kukaa tukapiga story. Kadri tunavyozidi kuwa washikaji ndio tunavuta watu wengine. Cause mimi nikiwa na marafiki wasanii, wewe ukiwa rafiki yangu, ukiwa karibu yangu, kwa mimi ninapokuwa na marafiki zangu na wewe unakuwepo. Kwa hiyo unawajua marafiki zangu wengine.
Okay.
Na hata wao pia mimi nikiwa na washikaji, kwa nakuwa nawajua washikaji wengine. Ndio ilikuwa hivyo hivyo, nilianza na Ibra nikamjua, akaja nikamjua Ndemla, nikamjua Mohamed Hussein, nikamjua Boko, nikamjua Gadieli, nikamjua Dirunga. Yani wachezaji wengi wakina Fei na nani.
Okay.
Nimejuana nao kutokana na wachezaji wao ndo kampani yao. Kwa wao ni washikaji.
Okay.
Kwa wanapokaa wao labda mimi niko kwenye show, sometimes washikaji wananiambia wapo vipi fresh kama kawaida. Show wapi? Ah, sehemu fulani leo. Ah, basi tumetoka kwenye mechi tuko huru tunakuja. Kwa wanakuwa kama waalikwa pale wanakuja wana enjoy wanafanya mambo yao. Kwa tumekuwa tuko karibu sana kwenye maisha yetu na kazi.
Yeah.
Yeah.
Meja, wewe ni shabiki wa Simba. Je, wapinzani wako wakuhitaji kwenye show zao?
Nafanya?
Ongea chochote?
Hapana. Mimi ni mfanya biashara. Sio mfanya biashara kama mimi niko close pia na Yanga, unajua. Niko close pia na Yanga sana. Hususan wachezaji karibia nusu kikosi ni washikaji zangu ambao wanaanza first 11 ya Yanga yote. Kina Shua wote wale ni washikaji zangu, akina Aucho wale wote ni washikaji zangu kwa karibu kabisa, yani ambao tunakaa tunapiga story.
Wanapewa mpaka na jezi wanavaa. Kwako wewe itakuwaje ukipewa jezi? Utakubali?
Mimi nakumbuka mara mwisho nilifanya show pale Simba Day. Niliingia na madansa wangu wote walivaa jezi za Simba kwa kweli. Na hata mimi mwenyewe niliperform pale nikiwa nimevaa jezi ya Simba. Kwa uwaga tunaenda na eneo. Huwezi kuingia msikitini ukiwa umevaa nguo za labda za wanasema Wakristo, kuna nguo ambazo zinatumika na Wakristo kwenye sala zao na kuna nguo ambazo zinatumika na Waislamu kwenye sala zao. Huwezi kuchukua nguo ya Kiislamu ukaenda nayo kwenye nguo ya Kikristo. Kwa kila tamasha lina aina yake na kategori, kila kitu. Kwa unapoenda kwenye Simba utavaa jezi za Simba, unapoenda kwenye issue ya Yanga utavaa jezi ya Yanga. Huwezi kwenda kwenye issue ya Azam umevaa jezi ya Yanga, hamwezi kumatch.
Kwa utavaa jezi ya Yanga.
Utavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo hata mimi nikienda kwenye biashara yangu nategemea mabosi zangu wanataka nifanye nini.
Ndio.
Kile ambacho anachoniambia nikifanye ndicho ambacho nitakachokifanya. Kwa nikipata kazi ya kwenda kufanya hivi, hicho ndicho nitakachofanya. Performance fanya hivi, ndicho nitakachokifanya.
Chama lako limesajili bwana.
Basi. Yeah.
Unaonaje Simba msimu ujao?
Nafikiri bado tunaendelea kusajili ingawa bosi wetu ametutisha kidogo. Anasema amechoka watu wanne, bado sisi tunahitaji nguvu. Tunahitaji watu wa maana, tunahitaji mwakani tuchukue kombe na sisi tufurahi kama wenzetu walivyofurahi. Hivyo hicho ndo kitu bora zaidi, kwa sababu mpira hautakiwi ubezi upande mmoja. Mkifurahi nyinyi na sisi inabidi tufurahi ili mambo yote yaende sawa. Yanga wamefurahi mwaka jana, sisi tunataka tufurahi mwaka huu.
Maliza kuongea tu.
Unajua? Mwaka huu tufurahi sisi, mwaka jana wamefurahi wao. Kabisa. Pamoja sana, asanteni.
Sisi ndio Simba. Jamani, nimalizie kwa kusema kwamba huduma hizi zitaanza kesho, na tujue kwamba tunapofungua akaunti au nashukuru sana.
Hey, yeah.
Asante CEO na ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameitaja dozi mara tatu hiyo, kadi ya mashabiki, akaunti ya Simba, lakini pia na malkia wa Simba Sports Club. Zote hizi unaweza ukazifungua Na habari njema ni kwamba kwenye tent ambalo mimi nalitazama mkono wangu wa kushoto la kwanza kabisa, kama una 2000 yako unaweza ukasogea pale na ukajisajili leo leo. Wameturahisishia CRDB account ambao wana mchongo na jambo lao na Simba Sports Club. Na kwa wakati huu pia naomba nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela, naye aweze kuzungumza kwa upande wa CRDB, atuambie kwa
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,